Au wakuone kama hauko sawa ukiwa na wengine, judge about your mental health status.
Community kama hii inawapa watu pia fursa nyingine ya kujifunza kile tulichokuwa tunafanya hapa na kile kinachoongelewa, na pia tunaweza kujifunza kupitia watu wengine. Tumejifunza jinsi ya kukabili mambo fulani na mahusiano, pia kuna vitu fulani nimevisikia vitanijenga, na pia kuanzia leo nadhani ndio nitaanza kufanya check up ya afya ya akili.
Shida ya watu wengi sasa hivi nowadays tumekuwa tunakurupuka, watu mmekuwa tu marafiki, ya kwanza mmekaa mwezi, mmeingia kwenye mahusiano, hujui historia ya mtu ipoje, hujui huko nyuma alipitia nini. Tunakurupuka, unakuwa na mahusiano na mtu ambaye hufahamu background yake. So it's better ukafahamu background ya mtu huko, kama alishaikuwa na changamoto ya akili, hata kama sio akili, familia yake na yeye mwenyewe, ili ikusaidie pia kujua kwamba huyu ni atakuwa partner mwema kwangu au sio partner mwema.
Ukiwa unaishi kawaida, unaweza ikakupa wakati mwingine mgumu kuweza kufahamu, lakini kwa dalili ambazo yule mtaalamu ametueleza siku ya leo hapa kwenye Watu Connect, naweza nikasema kwamba inaweza ikawa hata watu kwenye familia yangu pia wapo na mambo kama hayo. Kwa hiyo inatupa picha kwamba tuanze kuchukua hatua mapema kuweza kucheki afya ya akili. Inaweza kuwa kuna changamoto ama huna, lakini ni muhimu kwa mtu kuchukua hatua na kwenda katika sehemu za wataalamu wa afya kuweza kubaini na pengine kuchukua tahadhari ya kuwa salama zaidi, pengine kuliko kukaa wala kuacha kwenda kutembelea, kwa sababu huwezi kufahamu kwa kujiangalia tu.
Watu ambao wanakuwa taratibu wanaonyesha dalili kwamba mimi nataka kujiua, bora nife, bora niende kwa Mungu tu, tudili nao watu mapema, na ndio tunafanya nao. Bahati mbaya jamii nyingi inakuwa na watu inawafungia ndani au inawacheka na kuwapost Instagram. Mtu kadhalilika, unampost Instagram, hujui kama ni hali gani ya kiakili. So tunafanya na watu kama hao, aidha kuwaambia msifanye hivi au kuwafungulia milango wawe karibu.
Nimekutana na mtu alitaka kujiua akiwa yuko confused kabisa. Nimetoka tu hapo ofisini nikakutana na mtu ambaye anataka kujiua, nikazungumza naye. Leo ninavyozungumza jamaa ana mke na ana familia. Hakufika level ya psychologist wala kufika level ya kwenda hospitali, kwa sababu confusion kubwa ipo katika umri wa ujana. Lakini kitu ambacho the missing element ni nani unamkimbilia unapokuwa una jambo lako critical. Ndio vijana wanalokosa. Wazazi, makaka, wajomba hawana tena ukaribu na vijana. Vijana wanatafuta watu wanaodhani wanaweza wakawasaidia wakiwa hawawajui. Mwisho wengine walifika katika mikono ya watu ambao baada ya kuwasaidia na wenyewe pia wazidi kuwaharibu.
I'm an elephant.